Tanzania imesaini rasmi mkataba wa kukubali kuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa utalii wa 65 wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya utalii duniani UNWTO unaotarajiwa kufanyika Oktoba 5 hadi 7 mwaka huu jijini Arusha. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amesaini mkataba huo mbele ya Katibu Mkuu wa UNWTO Bwana Zurab Pololikashvili, makao makuu ya shirika hilo jijini Madrid nchini Hispania. Mkutano huo unatarajiwa kuhudhuriwa na mawaziri wote wa utalii wa bara la Afrika pamoja na wabobezi wa kutangaza utalii na wataalamu wa masuala ya utalii kutoka nchi mbalimbali duniani. Akizungumza mara baada ya hafla ya utiaji saini, Waziri Ndumbaro amesema mkutano huo ni fursa kwa wadau wa utalii nchini Tanzania kujifunza na kubadilishana uzoefu mkubwa wa kuendesha sekta ya utalii hususani katika kipindi hiki ambacho sekta ya utalii imeanza kuimarika baada ya kuingiliwa na janga la UVICO19. Tumepewa heshima kubwa ya kuwa wenyeji wa mkutano huu ambapo naamini utafungua milango ya vivutio vyetu vya utalii kujulikana duniani kote, amesema Dr. Ndumbaro. Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa UNWTO Zurab Pololikashvili amesema ataendelea kushirikiana na Tanzania kuhakikisha Tanzania inaendelea kufanya vizuri katika masuala ya utalii, huku akiahidi kuipa kipaumbele Tanzania katika miradi mingi inayofadhiliwa na shirika hilo. Nimekuwa nikipata ushirikiano wa kutosha kutoka Tanzania kupitia Waziri Dr. Ndumbaro. Utiaji saini wa leo wa kuwa mwenyeji wa mkutano huu ni mwanzo tu wa kuhakikisha Tanzania inafanya vizuri katika masuala ya utalii, amesisitiza katibu mkuu huyo. Hii ni NiaMedia, tuendelee kusubscribe, kufollow, kulike na kucomment katika peji za Twitter na Instagram. Ni wako Anko Baba.